Soka la bongo linakwama wapi?
Wewe wewe mnyambo unayejificha
TFF manake nini?
Tanzania football failure ndo nachojua mimi.
chooni, wewe sikiliza huku, sikia kwa makini.
Unamfukuzaje Amunike ili udhaifu wenu umuvuge?
Wakati mlimpeleka mlevi yakacheze namba mgude.
Kwa nchi yetu ya Tanzania hapa ilipofikia, tumeshakuwa kama kwenye mji fulani, yaani tumekuwa binadamu kama mboga ya kuandaliwa kwa ajili ya mgeni. Yaani mgeni anakuja, baba mwenye mji anasema, bwana mgeni leo mwandalieni mboga fulani, ama leo mtamwandalia, mtamchinjia kuku leo mboga yake, mboga kwa ajili ya mgeni itakuwa mbuzi hapo, chinja, tuite vijana waje, waite
Marehemu alisema mnyonyaji, kwani mziki una maziwa?
Sasa kumbuka mwitaji na bado hajafanikiwa.
vijana waje.
Hivi unadhani ndani ya mjengo nani ataliziba pengo?
Leo mgeni huyu hapa ni wa heshima sana,
Acha maisha yaendelee, jasiri ameumaliza mwendo.
tutamchinjia ng'ombe hii hapa, tutamchinjia kondoo.
Aliokota almasi mchangani alikuwa Miss Tanzania.
Na aliyekuja inunua dukani ni mganga aliyekuwa na nia ya dhati, ila pakato akatokea mara mia akatumia, ila mwamba ni mnyanyasaji wa kijinsia.
Umeona? Sasa ndo maana kwa sasa hivi watu wanapokuwa wanaamua wanasema, bwana, leo inatakiwa tutembelee sehemu fulani, tunamfuata mtu fulani ambaye anakuwa anaongea ongea sana, na wanakufuata kweli, wanakuteka, wanakuweka tero.
Sasa sikiza man.
Leo tunamfuata mtu fulani anaongea ongea, au leo tunatembelea Dumila, watu wanaenda. Leo tunatembea Mwanza, watu wanaenda. Leo tunatembea Chato, watu wanaenda. Leo, kesho tunatembelea Shinyanga, watu wanaenda. Leo kesho kutwa tunatembelea Magugu, watu wanaenda. Kesho kutwa siku fulani Jumamosi tunaenda Morogoro, watu wanaenda. Yaani wanaenda kwa kwenda kusoti mtu ambaye anaongea ukweli, kuweza kuwakosoa. Hiyo ni sheria gani ama ni serikali gani? Serikali gani isokosolewa? Kivovote vile, hata kama ukifanya mema lazima watu watakukosoa ili uende nao sawa, na ukikosolewa lazima utaenda sawa na vitu ambavyo wanataka wananchi. Maana yake sasa, naomba siku ya kampeni, siku ya kupiga kula, watakaopenda kujitokeza kwenda kupiga kula waende, na wale watakaoamua kujificha ndani wajifiche, na wale watakaojitokeza kwenda kwenye maandamano waende. Maana watu wamemkamata huyu jamaa Polepole kwa lengo na kusudi la kututia hofu ili watu wasijitokeze. Jamani, msimamo wenu wekeni ule ule, wanaoenda waende, wanaoona kuwa kujificha ndani ni sahihi. Tunaashumu sasa kwamba maandamano hayapo, uchaguzi upo. Sasa mumeenda kwenye uchaguzi, watu umefika, utakapofika tu hivi unakuta polisi wapo. Maana yake utafanya uchaguzi wako, utakaye mtu unamchagua watakuuliza umemchagua nani. Ukinyamaza la tayari rungu lungu lungu, na huenda labda wakakuchagulia kabisa wao mtu ambaye wanayemtaka. Sasa jamani, tutokeni huko, jaribuni kutoka magetoni, nendeni mkaonyeshe msimamo yenu, nendeni mkatake kitu ambacho mnachokitaka. Na jeshi tunawaomba, wanajeshi tunaomba muweze kuonyesha msimamo wenu, mtuonyeshe, na nyinyi ndio mtakao tutoa kwenye dimbwi la maji mkatuvusha, na ndio nyinyi mtakao tutoa kwenye shimo hili, na nyinyi ndio mtakao tuvusha kwenye daraja, kwenye mto huu, maana daraja limevunjika. Kwa hiyo nyinyi ndio mnatakiwa kutuwekea ngazi, mtuwekee daraja ili tuvuke kwenda ng'ambo. Tunawaombeni sana wanajeshi, simameni msimamo mstari wa mbele. Kama huyu ambaye amesema kwamba sijui Tesha ameongea hivi na hivi, tutakula naye sahani moja. Sasa nyinyi tunaomba tarehe hiyo itokee na nyinyi muwe mstari wa mbele kuweza kutuonyesha, maana sisi hatuna silaha na hatutokuwa na silaha pia. Sisi maandamano yetu ni ya amani, ya utulivu. Tutatembea bendera, mabango na nyimbo za kutaka haki. Tunaomba sana wanajeshi, simameni sana. Meja Jenerali, Brigedia, Kapteni, Luteni Husu, Luteni, wote msimame mbele, hata Malanskoplo, makolokolo, mameja, tunaomba msimame mstari wa mbele, mambo yawe safi. Mimi nipo, mimi nipo na nyinyi mpo, hata wengine wapo. Wajitokeze. Wale watakaoenda kwenye maandamano watamwaga damu kwa nyinyi, kwa ajili ya nyinyi mtakaojificha magetoni. Lakini sasa ili nchi iweze kuwa safi na ili nchi ipendeze na ili upate mafanikio, lazima uumie, upitie msoto, mateso, na lazima upoteze vitu ili uweze kupata mambo mazuri. Ili ufanikiwe lazima upoteze vitu, vitu vya muhimu na vitu vya maana, ndivyo unaweza kufanikiwa. Maana wewe utakuwa ni daraja. Na tunaomba tu huyu Polepole, tunaomba aonekane, atoke. Mleteni, tunaomba mtuletee mtu wetu.
Jamani, mimi nawaomba kila siku naongea na ninaomba sana mtu huyu aonekane. Rais, Mheshimiwa, tunaomba wewe toa tamko lako, maana wewe ndo kauli ya mwisho na wewe ndo refari katika uwanja wa mpira, wewe ndo refa, unaona, na wewe ndo dereva wa gari. Ukiamua ulipeleke makorongoni unalipeleka, ukiamua unyoshe barabara unanyosha, ukiamua usimame kwenye kituo hiki hapo unasimama. Sasa wewe ndo mwenye maamuzi magumu na mwenye maamuzi makuu. Sema bwana, ninataka huyu mtu aonekane kwa haraka iwezekanavyo, na anaonekana kweli. Haimaanishi kwamba ukisema hivyo ndo utaonekana wewe ndo umeteka. Hapana, tunajua mwazi wewe haujafanya hivyo. Wapo wale wengine wenye kujipendekeza ndo wanafanya mambo haya hapo wakitaka vitengo, lakini si wajui, ila wewe haujui, lakini baadhi ya wengine ndo wanajua. Tunaomba sana Mheshimiwa, kwa unyenyekevu tunaomba hiyo ifanyike. Amina kubwa.